Kwa mara ya kwanza siku ya jana Machi 14, Baraza la Sanaa nchini pamoja na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walifanya press conference na timu nzima XXL kutoka Clouds Media Group na kufunguka mengi juu ya nyimbo za wasanii na nyimbo zilizofungiwa. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza na BASATA wameamua kufanya press conference hiyo ili kuzungumza na kuweka sawa mambo mengi ambayo yalikuwa yakizunguka vichwani mwa watu wengi juu ya kufungiwa kwa baadhi ya wasanii na nyimbo zao, huku baadhi ya watu wakisema kuwa BASATA na naibu waziri wamekuwa wakifanya swala hilo kwa miamko yao wenyewe. Akitoa ufafanuzi juu ya sababu za kufungiwa kwa wimbo wa Bongo Bahati Mbaya wa msanii Young Dee, naibu waziri amesema kuwa wimbo huo umekuwa ukitoa dhana ya Tanzania kwa sababu unakuwa kama unasifia nchi za nje na kutoa uhalisia wa msanii ambaye anaonekana kama kujuta kuwa Tanzania. Naibu Waziri Juliana Shonza alisema ule wimbo umekiuka misingi ya nchi, unaondoa kabisa dhana ya kujivunia Tanzania. Ndiyo maana kuna watu wanakaa wanasema ni bora kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa Tanzania. Tumeufungia kwa kufuata sheria na taratibu kabisa. Katika mjadala huo pia walikuwepo baadhi ya wasanii kama Vanessa Mdee na Wakazi ambao walikuwepo kusikiliza na kujua mambo mbalimbali kuhusu haki za wasanii. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.